Toka niwe mchungaji na askofu, sijawahi kuona kiongozi wa serikali anafika hapa kwenye madhabahu anasema natoa sadaka hii mniombee ulinzi kwa ajili ya kazi yangu. Kweli sijawahi kuona. Leo umeni surprise, lakini ndivyo tunavyohitaji. Na sisi pia tunaahidi kwamba na Wakristo hawa na popote kama tunakaa, Mheshimiwa Mkuu wetu tutakuombea. Na mimi nina matumaini makubwa, wewe ni kijana mdogo, una nguvu. Kwa namna hii ya unyenyekevu mbele za Mungu, Mungu atazidi kushika mkono na kukuinua. Tunakuombea sana. Tunajua wilaya yetu ya Mbeya sio wilaya nyepesi kama zingine. Ni wilaya mbili ndani ya moja. Ni wilaya ambayo inabeba jiji la Mbeya. Kwa hiyo ina changamoto nyingi. Boda boda, sijui bajaji, sijui nini, kila wakati kuna purukushani nyingi, mara wafanya biashara, sijui mara SIDO, kumekuwa nini. Tunakuombea sana sana ili Mungu akupe hekima namna ya kutatua matatizo yote haya, ukimwakilisha rais wetu na mkuu wetu wa mkoa katika eneo hili la kazi ambalo Mungu amekuweka upate kutumika. Bwana asifiwe. Amen. Mimi najua Mungu alijua kwamba nane muweke hapa kutokana na changamoto nyingi hizi. Alijua uwezo wako, hata kama sema kama ndio wilaya ya kwanza kuongoza, lakini Mungu alijua. Hata Daudi alimtoa kijana mdogo kabisa, kila alijua taifa la Israeli ambayo ilikuwa changamoto nyingi, lakini akamweka Daudi. Mimi ninakuombea sana, siku moja nitakaposikia uko kwenye ngazi nyingine, nitaendelea kulibariki jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, hebu tumshukuru Mungu hata kwa ajili ya salamu mazito matatu. Asante sana. Lakini yote ambayo umesema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutaendelea kuyazingatia. Tutaendelea kuyazingatia na hata kuliombea taifa letu kipindi hiki kunapokuwa na ndimi nyingi, sauti nyingi, lakini Mungu tunapomsihi analeta utulivu, yote anamaliza yeye. Mimi kuna kipindi ni kwenda kusoma Masters Kenya, lakini nilishuhudia wenzetu ambapo namna walivyosigana, nchi ilikuwa chungu, ilikuwa chungu na ilikuwa chungu kweli kweli. Tunaombea nchi yetu isije ikafika hapo. Nchi yetu endelee kuwa na amani. Tumebarikiwa sana, Mungu ametubariki vitu vingi mno, lakini vyote vina maana kubwa tukiwa na amani. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kupata barabara hiyo sana. Tuombe sana ndugu zangu wa Kristo, ni zawadi kubwa. Mimi nilipokuwa nikipita Arusha, Arusha wana barabara nzuri kweli kweli. Siku moja nikasema mbona Mbeya imesahaulika namna ile? Lakini kumbe Mungu anatuangalia pia kwa jicho la huruma kupitia mpango wa serikali kutuletea barabara kama hii. Ninaamini barabara kama inapokuwa nzuri, uchumi wa Mbeya pia utaendelea kukua na wakanda hii ya kusini. Utupelekee salamu nyingi sana kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa upendo wake, maana angeweza kusema kwamba nimetingwa basi wache hivi, lakini ameamua kutuma wewe, tena amekutuma mwenye nyumba. Maana wewe ni mwenye nyumba. Amekutuma mwenye nyumba, na nimefurahi umesema kwamba siku yoyote mkiwa na shida, hebu karibuni ofisini kwangu tuongee, tusemezane. Eti jamani? Ehe. Ni sauti ya pekee sana. Mungu pekee akasema njoni tusemezane. Lakini pia mkoa anasema kwamba mkiwa na jambo lolote njoni ofisi tufanye nini? Tusemezane. Lakini tukasemezana kwa mambo ya amani na ya maendeleo na ya kuijenga nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho, ili kuokoa wakati, jamani, nisiye nikafika nyumbani nimenuniwe. Mwenzenu nimekuja na mama askofu. Mama askofu, hebu simama. Ehe. Asante sana. Maana siku hii ya leo tuweze kuwepo katika parish yetu hii ya Iwambi. Ni neema yake Mungu, tulitazamia kwa muda mrefu, lakini hatimaye Mungu ameipa kibali kwamba leo tuweze kuwepo hapa kwa ajili ya kuwatia moyo ndugu zetu wa Iwambi, kuungana nao Katika changizo la kununua eneo hili la kuabudia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi watu wanaposikia kwamba kuna changizo, sura zinakunja. Sema toka shetani. Sema tena toka shetani. Mwangalie jirani yako kama anakuja, sio mwambie toka shetani. Leo tunachangiza kwa ajili ya kununua eneo hili. Eneo hili mahali hapa ambapo tupo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyoanza kukuhadithia pale ndani kwamba hili ni kanisa la Kiluteri, lakini lenyewe linajulikana kwa jina la Kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki, tofauti na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Lakini waumini hao nawaona wametokana na kanisa la KKKT na kutokana na mgogoro ule mkubwa ambao nilikwisha kuambia tulipokuwa tumeketi pale ndani, na kwamba mkuu wa mkoa kwamba tumekaa kwa amani namna hii, tunamshukuru Mungu sana sana. Bwana Yesu asifiwe, kwamba tuna amani namna hii hata kama tunasalia kwenye mahema. Tulikuwa na makanisa mazuri makubwa yenye marumaru, nyumba nzuri, magari makubwa, lakini kanisa, mgeni rasmi, ni watu, sio majengo. Ehe, sema kanisa ni watu. Ehe, kanisa ni watu. Wakristo hawa ndio kanisa lenyewe. Majengo yanafuata nyuma. Kama Wakristo hawapo, majengo hata angekuwepo hayana maana. Ulaya wana makanisa mazuri sana, Marekani mazuri mno, lakini unakuta kwamba Wakristo waliopo ni 10, 15, tena wazee. Lakini sisi huko Afrika tunamshukuru Mungu sana, tuna waumini wengi, hata kama tunaabudia kwenye mahema kama haya makanisa, lakini wote mchango wetu ni kutunza amani ya taifa na kumhubiri Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wote hawa wangekuwa hawaendi kanisani, kamati yako ya ulinzi wa usalama ingekuwa na kazi kubwa sana kwa kweli. Tena hawa ni wachache tu, kwa sababu wako wengi. Leo ni Jumamosi ndio maana naona wachache, lakini fikiria kundi lote lisiyokuwa na mahala pa kuabudu, kweli ungekuwa na kazi kubwa. Field Force sijui mgambo ambao ni jeshi la akiba sijui nani, mngelikuwa na kazi ya kubwa mno. Lakini kwamba wanafika mahali hapa wanahubiriwa neno na neno linapatia amani na utulivu. Sifa na utukufu kwa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, leo tungelikuwa na msaidizi wa askofu ambaye ni makamu wangu, lakini majukumu yamekuwa mengi. Kumekuwa na send off ya ndugu yetu mdau mwenzetu kule Ndolezi, parish ya Mloo kule kwa ndugu yetu Musa Mapongo. Kwa hiyo tumegawana majukumu, yeye amekwenda kule, yuko kule na askofu mkuu Baba Askofu Olotu. Kwa hiyo ikabidi tuseme tugawane, mimi nije huku na mimi nifanye uinjilishaji huku Iwambi kwa ajili ya kuungana nanyi kuwatia moyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anawapongeza wana Iwambi na kuwatakia baraka za Mungu kwa ajili ya maendeleo ya parishi hii. Lakini niseme jambo fupi tu. Kanisa letu sasa, dayosisi yetu hii ya Nyanda za Juu Kusini, kama mlivyosikia kwa nyuma, tumeanza kufanya kazi Dar es Salaam, tumeanza kufanya kazi Iringa na tumeanza kufanya kazi Njombe. Na hivi karibuni nilikuwa Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kubariki ndoa 10 katika uparishi moja. Yaani zilibarikiwa ndoa 10 katika parishi moja. Tena uliandaa usharika huo huo na harusi ziliishia hapo hapo. Ilikuwa jambo la baraka kweli kweli. Nimechukua wazo mimi nitakapokaa na management angalau tuwe na ubarikio wa ndoa hapa Mbeya mjini, wale Wakristo ambao ndoa zao hazijabarikiwa, angalau tuweze kuweka siku moja, kama itakuwa ni Rwanda au itakuwa hapa Iwambi sijui au Mbeya mjini, lakini wale ambao walichukua juu juu waweze kupata mbaraka wa Bwana. Haleluya. Nimemuona mwandishi wa habari hapa, sijaenda wapi mwandishi wa habari. Ukimwona mwandishi wa kijana anatembea kwa aibu namna, ujue kwamba hajaoa. Na ukiona anatembea kwa aibu unajua kwamba hajaoa. Na hapa kuna siseme mengi sana. Maana ulipokuwa unatembea mabinti wenyewe wanakuangalia wasema kaka kaka.
Wengine wakawa wanakonyeza macho yao, basi utakuwa unachanganya habari humo humo. Bwana asifiwe. Lakini ndugu zangu, niwapongeze sana sana, nilikuwa nachomekea tu hilo. Niwapongeze sana Wanaiwambi sana sana kwa ajili ya kuweka maamuzi haya ili leo tuweze kuwa na changizo, tuweze kupata eneo hili liwe eneo letu la kuabudia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mgeni rasmi, ulipokuwa mgeni tu, siku moja nilifika ofisini kwako kwa ajili ya kanisa letu pale mjini pale Block T, ukanipa rasi, tukaenda kwa mkurugenzi kwa ajili ya kutafuta uwanja. Kwa hiyo tuna shida kidogo kwa mahala pa kuabudia. Mnapokaa kwenye vikao vyenu kule, mtukumbuke sana sana, mtukumbuke, maana ni ahadi ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na nimesahau kwamba unamwakilisha mkuu wa mkoa. Leo tuna bahati sana, leo hapa mnapomuona amevaa kofia kubwa kabisa ya rais wetu wa mkoa, mkuu wetu wa mkoa. Alituahidi wakati wazindua kanisa hili kwamba mkiwa na shida ya viwanja atatushika mkono atusaidie viwanja. Kwa hiyo utakwenda kumkumbusha kwamba wale ndugu zako wa kanisa la Kiluteri Afrika Mashariki KKAM bado tunakumbusha swala la kupatiwa viwanja. Hata kama utasema tununue, tuko tayari kununua, lakini tuweze kupatiwa viwanja. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Kristo wa jimbo hili la Mbeya na majimbo mengine na wachungaji wenzangu, ninawaomba sana kutoa. Ndugu zangu, ni moyo. Kutoa ni moyo. Makanisa haya hata tuliokotoka kule hawakutoa matajiri, walitoa watu wa kawaida kabisa, watu wa kawaida kabisa, na ndio nyie kabisa. Naomba tuungane mikono kuupa nguvu usharika wetu wa Iwambi au parish ya Iwambi iweze kusonga mbele, iweze kupata uwanja wake wa kuabudia. Mahali hapa tulipo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya mgeni rasmi, tumekaribishwa tu, lakini tunamshukuru Mungu kwamba familia tumekubaliana nayo kwamba tuweze kununua eneo hili, na ndio maana leo tuko hapa. Bwana asifiwe. Utasikia mengi kwenye risala ya usharika watakavyosema, na mimi ninakujua